Zawadi yako ya GB 40 ambazo utazitumia kwa mwezi mzima. Uzuri zaidi bwana ni spidi ya Super 4G. Yaani mambo faster faster. Na ukibadili line yako kuwa 4G unapata zile GB 7 bure kabisa ambazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Sasa kwa haya yote nimekueleza, unangoja nini? Basi hamia Airtel Super 4G enjoy yote haya ambayo nashare na wewe katika ripoti ya leo. Airtel the Smartphone Network. Hii ni familia. Na Esther anasema natamani kwa kupitia mimi familia nyingi zijifunze. Esther anasema hivyo. Kumbuka ripoti ya leo ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanakuwa wanatuletea, nasi tunayowakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi naitwa Veronica Frenki. Kabisa. Sasa Esther anaendelea kutufahamisha haya. Esther anasema ninamweleza mamangu ili tuweze kufanya kitu. Na kama ambavyo nimeshauriwa na hata mimi utashi wangu pia unaniambia, basi nirudi nyumbani niweze kusoma day. Kwa vitu ambavyo naona pengine vinaweza vikawa vinaendelea mimi nisivyovifahamu. Naamini hata wewe unayenisikiliza kama dada, mdogo wako anapokupa sentensi kama hizi lazima utapata hofu. Pia hata mimi nilipata hofu. Lakini msimu wa kurudi shule ulikuwa umeshawadia. Kwa hiyo hata nilivyozidi kumbembeleza mama, bado mama alizidi kuweka mkazo na kusema hivi, inakuwaje umekuwa kiasi gani unajiamria? Na kwa nini siku hizi umekuwa uko hivyo yani? Au kwa sababu babako hayupo, kwa hiyo unaweza ukaamua chochote? Kwa hiyo natafuta hoja za nguvu pengine niweze kumshawishi mama, lakini naona mama bado amekaza msimamo. Nakumbuka nilimwambia mdogo wangu kuchelewa kuniambia hanitendei haki. Nikamwambia kumbuka ni maisha yako. Yaani kama kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako unashindwa kuniambia, unanikosea mimi dada yako, lakini unajikosea na wewe pia. Kwa sababu una sababu ya kuweza kuzungumza, kwa sababu unayemwambia ni mtu sahihi na mimi ni dada yako. Na siku zote tumekuwa pamoja. Ni nani mwenye nguvu anayekupenda sana, anakujali sana kiasi kwamba umsikilize akwambie wewe usiniambie mimi? Niseme nini jinsi ambavyo nimezungumza na mdogo wangu mara nyingi, lakini mdogo wangu amekuwa na mkazo katika kile ambacho anasema. Sitasema mpaka utakapokuwa umerejea na unasoma hapa. Maesta anasema sasa kwa sababu mambo mengine lazima yaendelee, nakumbuka sana haya. Haya yananisukuma mimi kuweza kusema na ndugu zangu na jamii yangu kwa ujumla. Lazima niweze kurudi shule kuweza kuripoti. Natamani niweze kufanya hiki ambacho mdogo wangu anafanya. Na nashauku na nasema lazima nikamilishe hilo. Nitalifanya kwa ajili ya mdogo wangu. Lakini lazima niende shule. Nakumbuka nilimwambia mdogo wangu nitaenda shule na nitarudi haraka sana, kwa sababu lazima niende kuweza kukamilisha baadhi ya vitu ili nitakaporudi tuambatane pamoja. Na sasa tuishi pamoja, tutalala pamoja, tutakula pamoja, tasoma shule kwenda na kurudi kama wewe, na tutaishi vyema tu. Nilimwambia hivyo mdogo wangu. Esther anasema nilivyoweza kuzungumza na mdogo wangu hayo mazungumzo, mdogo wangu alianza kulia na kusema ninamwacha, nimeshazoea kumwacha, na mama pia waga anamwacha. Yeye amekuwa ni mtu wa kuachwa. Unajua sasa yuko Kuna watu pale nyumbani, kulikuwa na dada pale, japo aliweza kumuondoa, sijui alikuwa na changamoto gani. Mama nilimuuliza, naye akaniambia tu sababu nyingi nyingi, amekuwa na kiburi. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye alikuwa amemleta, huyo ni mpya. Kwa hiyo nikamwambia sio kwamba hapa nyumbani hamna mtu, yupo. Sasa inaonekana pia mdogo wangu sijui huyu aliyeletwa patane naye, yani mambo ni mengi kweli. Lakini kama dada niliweza kumtuliza mdogo wangu na moja kwa moja mimi kuweza kuzungumza na mama. Mama, nataka kurudi nije nisome day, naamini nikiwa na familia naona kila siku, naamini nitakuwa na amani katika masomo. Lakini mama akaniambia utakosa muda wa kujisomea, na ana sababu nyingi kweli kweli na za msingi. Lakini niliamini nitazidi kumshawishi mamangu na nitarudi tu kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mdogo wangu amekuwa anataka tuweze kuitimiza. Kwa mpaka naondoka mimi, mdogo wangu mimi hakuweza kunieleza chochote zaidi ya sentensi usimueleze mama. Basi niliweza kumwambia rafiki yangu, akaniambia umefanya makosa sana kuondoka, umekosea sana, hukutakiwi kuondoka bila kupata majibu nini kinachomsumbua mdogo wako. Ina maana mdogo wako amekushinda wewe kukwambia ukweli, umeshindwa kuzungumza na mdogo wako, kumbana vile unavyoweza. Nikaambia umjui mdogo wangu, yani amebadilika kama sio yule mdogo wangu ambaye alikuwa muwazi na kuzungumza na mimi kila kitu. Yani amekuwa ni muoga, mimi naenda tu shule mara moja narudi. Nilimwambia hivyo rafiki yangu, akaniambia yani watoto wa namna hiyo usikute wana changamoto, hutakiwi kumwacha hata kidogo. Na nikamwambia anavyoondoka analia. Niliweza kumwambia hivyo rafiki yangu. Na nikamwambia pia rafiki yangu kitu kingine, mdogo wangu yani amekuwa kushtuka. Yani kwa mfano unaweza kumuita akashtuka, yani kama mtu mwenye hofu sana. Lakini ndo hivyo, nikasema naenda kukaa siku chache narudi, na naamini nikirudi nguo hii yani nitakuwa sitaondoka tena. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Esther. Na Esther anasema basi nimeenda zangu shule. Nakumbuka siku ya kwanza nimeripoti, siku ya pili ikafika siku ya tatu, nakumbuka ilikuwa ni siku ya nne toka siku ambayo mimi nimeweza kuripoti shule rasmi, na ni utaratibu wa shule yetu lazima iwe hivyo, ikiwa tofauti labda kuwe na maelekezo tofauti ambayo mzazi anatakiwa aweze kuyawasilisha. Kwa mimi nilifuata sheria za shule zinavyotaka. Nakumbuka hii siku ya nne ilikuwa ni majira kama ya saa 9. Niliweza kuambiwa kuna ripoti yangu, kwa hiyo nikawa nimeenda kuchukua maelezo na mtu amenitafuta. Na Esther anasema basi nilivyofika hapo niliweza kupokea simu ambayo ndo niliambiwa kuna mtu ananitafuta. Na napokea, alikuwa ni shangazi yangu. Za kwako? Nikaambia nzuri, nikamsalimia shangazi. Akaniambia tumekuwa tuko busy tumeshindwa kuonana. Nikaambia ni kweli, hata mimi nimekuja hapo naona mambo yalikuwa mengi tukashindwa kuonana. Huyo ni shangazi. Akaniambia sasa nimekupigia simu, naomba ufanye haraka uweze kurudi nyumbani. Nikasema kuna nini? Kuna kitu gani kilichotokea nyumbani? Mbona haijawahi kutokea mkanipigia simu kama hivi? Lakini shangazi aliniambia nimekupigia simu, naomba usiniulize maswali, naomba ufanye unachokiweza uje nyumbani. Kaambia niambie, mbona mimi ni mtu mzima? Kwa nini msinieleze nyumbani kuna shida gani? Lakini shangazi aliniambia fanya unavyoweza. Nimeshaweza kuzungumza na madamu hapo, basi ikiwezekana safari ianze hata leo, ukishindwa kabisa ianze kesho, hakikisha unarudi nyumbani. Nikahisi kuchanganyikiwa, alafu nachukia sana mtu anavyokuwa ananiambia kitu alafu anipi sababu. Simu kama hizi nazichukia sana, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Kwa hiyo akili yako inakuwa na hofu kwamba kitu gani kinaendelea, kitu gani kinatokea, unajua eh? Ilikuwa hivyo kwangu pia. Nikasema hapana, yani siwezi kukaa nikatulia, na siwezi kupata gari sasa hivi, ina maana hiyo mpaka kesho siwezi kutulia. Nazo namba za marafiki ambao tuko nao huku mjini, kwa hiyo nikasema nitamcheki mojawapo kwa ujanja ujanja tu ili niweze kujua nini kinachoendelea nyumbani. Sasa kwa mazingira ya shule pia anayosoma, changamoto za simu, yani sio kitu rahisi kuweza kupata tu simu kwa mwongozo wa ile shule ambayo nilikuwa nasoma. Kwa muda ukasogea, nazidi kupambana niweze kupata angalau mtu tuweze kuuliza nini kinaendelea.
Lakini Esther anasema mpaka muda unafika, matron ananiambia inabidi uende nyumbani. Nauliza umeambiwa kuna nini? Anasema hata mimi sijaambiwa, lakini naona na mambo ya kawaida tu, wala ambayo sio mabaya, kwa sababu yangekuwa mabaya sisi kama walimu tungekuwa tumeshaelezwa. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati ulipofika mimi niliweza kupanda gari, nakumbuka tena mimi peke yangu, wala sikuenda na rafiki yangu yote kunisindikiza wala mtu akunisindikiza. Ni jambo ambalo pia yule madam aliniondoa hofu. Kama kungekuwa na tatizo, ina maana lazima ungehitaji mtu akuweza kukusindikiza, tungekupeleka nyumbani, lakini ina maana hakuna tatizo, ni mambo tu yanaweza kuwa madogo madogo kwa maelezo ya shangazi yako yeye mwenyewe. Basi anatueleza hivyo ndugu yetu anaitwa Esther katika ripoti ya leo hapa EFM. Esther anasema niliweza kufanikiwa kufika moja kwa moja mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani naona tu kawaida, yani sio kwamba sijui kuna jambo gani pale nyumbani wala. Lakini pia shangazi aliweza kuja baada ya kujua mimi nimefika, lakini sikumkuta mama pale nyumbani, yani pametulia tu. Nikamwambia shangazi, mbona simu? Akasema ndio, kuna mambo yametokea hapa. Kwa hiyo nikasema bora na wewe uwepo. Nikamwambia mambo gani? Shangazi akaniambia, yani mdogo wangu huyu ambaye nimemwacha alidondoka shuleni. Nikasema kwa nini? Kwa sababu hana historia ya kudondoka. Alipatwa na nini? Ndio tulimchukua na kuweza kumpeleka hospitali. Sasa kwa sababu naelezwa habari ya kuhusu mdogo wangu, nikapatwa na hofu sana. Nikamwambia shangazi, mimi naomba tu twende hospitali, naomba tu niende nikamuone. Akaniambia utaenda kumuona tuongee kwanza. Nikamwambia anaomba kwanza niende nikamuone. Na mimi hata wewe ukipewa taarifa za kuhusu ndugu yako, tena mdogo wako, lazima utakuwa na hali fulani ya kutaka kitendo hicho kifanyike haraka haraka ukamuone. Nakumbuka nilienda mpaka hospitali nikakutana na mama. Na nikamwambia mama, ni nini ambacho kimemkuta mdogo wangu? Mama nikamkuta katika hali ya kutoa machozi. Tukakumbatiana na mama. Nikamwambia mama, ni nini? Yaani mbona sijawahi kujiona mdogo wangu akidondoka shule? Hali ya kudondoka shule mdogo wangu imeanza lini? Mama akiwa amenikumbatia analia, anasema sielewi. Sielewi, sielewi nini kimemkutokea mdogo wako, sielewi. Sasa kwa sababu hicho kitu hakipo katika familia yetu, yani hakuna mtu mwenye shida ya kudondoka. Mimi sina hiyo historia ya kudondoka, na hata mdogo wangu mpaka amefikisha umri huu hakuna mtu mwenye tatizo kama hilo. Tukajikuta tu tunalia pale. Tukiwa tumeendelea kukumbatiana, nikamwambia mama, daktari anasemaje? Akasema mwanangu, yani madaktari ndo anaendelea kuhangaika. Ni nini ambacho kinamsumbua? Kwa sababu kabla ya kudondoka alikuwa tu mzima, yani mdogo wako hajaumwa chochote. Kama ulivyomwacha ndo hivyo hivyo, hana tatizo lolote. Kwa hiyo hata nilivyopigiwa simu sikuamini. Nikasema labda malaria, labda nini, kwa hiyo ndo tumemleta hivi hospitali. Nikamwambia ni lini haya mambo yametokea? Akasema alivyodondoka tu ikabidi nimwambie shangazi yako akujulishe haraka. Nikamwambia ina maana mpaka sasa hivi hakuna vipimo vyovyote vilivyofanyika. Nakumbuka shangazi akasema ndio utulie sasa ili uweze kuelezwa kila kitu, kwa sababu hata sisi pia tupo katika wakati wa kuchanganyikiwa, hatujui amekutwa na nini. Lakini mimi nakumbuka mdogo wangu alikuwa katika mawazo sana. Kama nilivyosema ni mtu wa kushtuka shtuka. Sasa sijajua nini ambacho kimesababisha yeye kudondoka, sijui. Lakini kwa sababu tuko hapa na lengo kubwa ni kujua afya ya mdogo wangu, nilijua nitajua, na mwisho wa siku kama kuna msaada wa kuweza kupatikana kwa mdogo wangu asaidiwe ili maisha mengine mazuri yaweze kuendelea. Esther anaendelea kutueleza haya katika safari ya maisha yake. Esther anasema basi kwa maelezo ambayo niliweza kupewa, maelezo haya ni ya daktari, sio maelezo ya kuhisi. Ilionekana mdogo wangu ana malaria kali sana.
Malaria kali sana. Hilo la kwanza ambalo uchunguzi wa daktari uliweza kuonyesha hivyo. Lakini daktari akasema kwamba kunatakiwa kufanyike uchunguzi zaidi. Inawezekana akawa na matatizo kwenye kichwa. Kwa hiyo kuna uchunguzi utafanyika zaidi, kipimo hicho kitafanyika, na daktari akihisi kama huyu mtoto ana tatizo la kuanguka mara kwa mara, yaani kama hiyo shida ni shida ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Lakini kwa sisi ambao tunakaa na mdogo wangu kwa mfano, hatujawahi kuona akiwa amedondoka kama ambavyo nimeweza kusema awali. Kwa hiyo daktari akasema hakuna shida yoyote, tunaweza tukamfanyia huduma na anaweza akakaa sawa. Kwa hiyo na mimi nikawa niko hapo, shangazi yuko hapo, mama yuko hapo, na baadhi ya ndugu ambao wanaendelea kupata taarifa kuhusiana na mdogo wangu kuweza kudondoka, na wao wakawa wanasogea hapo. Kwa hiyo bado kuna vipimo vingine vinaendelea. Lakini mimi bado na hicho kitu moyoni ambacho mdogo wangu aliniambia na hatujapata nafasi ya kuweza kuzungumza. Katika matibabu ambayo mdogo wangu aliendelea kupata, kitu ambacho kiliweza kushangaza zaidi ni ile hali ya mdogo wangu, yani ya kupoteza fahamu, kuendelea hata akiwepo bado anaendelea na matibabu. Esther anasema si kwa mfano mdogo wangu alidondoka kule shuleni. Achilia kudondoka kule shuleni alikodondoka, hospitali akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, mdogo wangu alipoteza fahamu. Kwa hiyo hata madaktari wakasema inabidi uchunguzi zaidi uendelee kufanyika, nini chanzo cha tatizo ambalo linamsumbua mdogo wangu. Kama nilivyosema, hakuna historia ya matatizo kama hayo. Na mdogo wangu anaingia sasa hivyo darasa la 7. Hali kama hiyo imemtokea lini hatujui. Labda imeanza ghafla, hatujui. Lakini tulikaa pale hospitali mdogo wangu akiendelea kupatiwa matibabu, lakini kitu cha kushangaza, kadri tulivyokuwa tunazidi kukaa hospitali ndivyo ambavyo hali ya mdogo wangu ilizidi kubadilika. Na Esther anasema hali ya mdogo wangu ilizidi kubadilika kwanza kwa kuanza kusahau. Yani anamuuliza mama, kwani we ni nani? Unajua mama alivyoulizwa swali hili akaanza kulia. Yani mimi ni nani? Unaona, yani mimi ni nani? Na maana mtoto hana kumbukumbu. Hata mimi pia nilishangaa mdogo wangu eti hanikumbuki. Lakini mwanzoni wakati anaanza kuletwa hapo hospitali na yale matibabu ya awali hakuwa hivyo. Kwa kadri muda ulivyokuwa unasogea, hali ya mdogo wangu ikazidi kubadilika. Shangazi kwa maono yake yeye na mitazamo akasema inawezekana kuwa kuna namna mtoto amefanyiwa. Tunaweza tukawa tunaendelea kukaa hapo hospitali, lakini kumbe kuna namna mtoto amefanyiwa. Hiyo hali sio ya kawaida. Achilia tu mbali kuweza kutupotea sisi hapa, lakini mdogo wangu anaongea vitu visivyoeleweka, yani vitu ambavyo sio vya hapo. Kwa mfano, nakumbuka alikuwa anasema, nipeni daftari, nipeni daftari, nipeni daftari mimi niandike, naandike hesabu, nipeni daftari. Sio na hapo tupo hospitali, sio kwamba yuko shule. Lakini pia anataja maeneo ya shuleni, kwa sababu naifahamu shule ambayo mdogo wangu anasoma. Anataja maeneo ya shuleni, niko na marafiki zangu, njoo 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 tucheze, njoo tucheze, mnaogopa nini bwana, njoo tucheze. Hali ya mdogo wangu ikazidi kubadilika. Nikauliza, kwa hiyo mdogo wangu amekuwa chizi, amepatwa na nini? Yaani kwa nini anaongea hivi vitu ambavyo havieleweki? Ni kitu gani hiki? Hata nikamuuliza daktari, inawezekana mtoto akakuwa na umri huu akapatwa na hali kama hii, ubongo wake unaweza kuwa na shida yoyote kama ulivyosema. Lakini kama unavyofahamu madaktari hukutuliza na kukuambia hivi vitu sio vya kuzungumza, ni vitu ambavyo vinahitaji uchunguzi zaidi. Na huyo yupo chini ya uangalizi, tutazidi kujua nini chanzo cha hali ya mdogo wako. Kwa hiyo sikuweza kujua hata kilichokuwa kinamsumbua awali na hiki kinachomsumbua kwa sasa hivi. Mimi sikuweza kujua. Nakumbuka tulikaa pale hospitali na mimi nikasema siwezi kwenda shule.
Yaani kama mdogo wangu ana hali hii, siwezi kwenda shule kabisa. Tabaki hapa hapa. Japo mama aliniambia rudi shule uweze kuangalia masomo yako, mimi tabaki hapa, lakini nilisema hapana. Masomo yapo, lakini lazima niweze kumwangalia mdogo wangu. Nakumbuka sana haya, nayakumbuka sana. Nakumbuka niliweza kumuuliza mama mdogo. Nilimuuliza mama mdogo, sijamuona baba mdogo Abdul. Katika harakati hizi sikumuona, akasema alisafiri, alitoka kidogo lakini amerejea, nafikiri atarudi. Nikamwambia vizuri, kwa sababu ni babangu mdogo. Pamoja na udogo wake lakini ni babangu mdogo, pamoja na utozi aliokuwa nao, ni maisha yao, wamechagua kuishi hivyo. Sasa tulikuwa tumeenda kumuona mtoto, bado ana hali hiyo, kwa hiyo wanampumzisha, anaamka hivyo hivyo. Kwa mimi nikawa hapa, aliweza kuja huyu kijana anaitwa Abdul. Nakumbuka sana nikiwa hapa, mdogo wangu naye yuko katika hali hiyo ambayo nimekueleza. Alipoingia huyu baba mdogo, huyu kijana anaitwa Abdul, alipoingia na kusogea, mdogo wangu alikuwa amelala kwenye kitanda pale, akaanza kujivuta, yani anajivuta anakuja huku juu ambako kwenye mito, yani kama ameona kitu cha hatari sana anahofia. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivyo ikabidi nitulie. Mdogo wangu akaendelea kujivuta na huyo Abdul akamwita jina lake, akamwambia vipi, unaendeleaje? Mtoto akaenda akajikunyata, yani huku mwishoni kabisa kwenye ukuta akajikunyata. Nikamuita jina lake nikamwambia vipi? Akawa anamuonyeshia kidole. Yani baba mdogo wetu ambaye huyu ni Abdul. Kwa mdogo wangu anamuonyeshia hivi kidole. Sasa huyu baba mdogo akasema kuna nini, huku akimtaja jina lake. Kuna nini? Atakaniuliza mimi, Esther, kuna nini? Ndo hali imekuwa mbaya kiasi hiki? Mbona simuelewi mtoto ana hali gani? Mbona yuko hivi? Sasa mdogo wangu ameendelea kushikilia, yani amesimamisha vile vile mkono wake kidole anamuonyeshea. Na huku akiwa yupo amejibanza. Yani ni kama mtu ameona kitu cha hatari, kitu cha wasiwasi, kitu kibaya kweli. Kwa hiyo anaogopa. Mimi nikamwambia ba mdogo, nikamwambia sifahamu kwa nini yuko hivyo, lakini hakuna mtu yeyote ameingia amekuwa na hofu kama hivyo. Sijui. Akasema au ndo hali ambayo nimeambiwa kwamba ina change, ina change, ina change, au ndo ina change kama hivi. Mimi nikamwambia ni kweli, lakini sikuona mtu wa kumhofia, yani hajamhofia mtu yoyote zaidi yako. Tukatazamana mimi pamoja na huyo shemeji na pamoja na baba mdogo, tukatazamana kwa macho. Akasema nafikiri akipatiwa matibabu zaidi atakaa sawa. Mimi nikamuuliza mdogo wangu, unaogopa nini? Niambie dadako, unaogopa nini? Mdogo wangu akawa anatoka na machozi anamuonyeshia kidole. Sasa unajua mtu ambaye ndo kama nilivyosema sijui kuongea, ndo mdogo wangu hawezi kuzungumza maneno yakatoka yakaeleweka, sijui. Anaongea habari za michezo, sijui nicheze na wenzangu niandike, lakini ishara ya kidole pamoja na machozi. Hii kanipa wasiwasi, kuna kitu gani? Kwa nini mdogo wangu yupo katika hali kama hii? Nakumbuka yule baba mdogo kutaka kukaa pale. Alisema, ngoja labda tuite daktari aweze kumwangalia vizuri, nafikiri anaweza akawa anahitaji msaada zaidi. Nikamwambia inawezekana. Inawezekana. Basi mimi niko hapo nje. Niko hapo nje. Aliaga tu faster faster na kuweza kutoka nje. Basi mimi nikasogea, nikamsogeza mdogo wangu, nikamkumbatia. Nikamwambia ni nini? Unaogopa nini? Niambie mimi unaogopa nini? Haya ninayazungumza kwa uchungu mkubwa kwa sababu kiu yangu natamani kuzungumza na jamii yangu, hasa katika maisha ambayo tunaishi leo sisi pamoja na familia zetu. Haya ni yale ambayo anatueleza ndugu yetu anaitwa Esther. Zawadi yako ya GB 40 ambazo